Ndugu msikilizaji wa Radio Uzima, unayemsikia ni Mwalimu Pro. Tumekuwa pamoja katika uchambuzi wa kitabu cha Danieli, na kipindi kilichopita tulikuwa tumefikia kwenye uchambuzi wa Danieli sura ya 8, ambapo nikasema sura hii ya 8 ina mambo matatu makubwa. Tuliangalia swala la kondoo mume, tuliangalia swala la beberu, na jambo ambalo tulikuwa tumeliacha kiporo ni kuhusu uchambuzi na tafsiri ya siku 2300. Ndiko ambako tulikuwa tumeishia. Katika hiyo sura ya 8, katika hiyo sura ya 8 mstari wa 13 na 14, naomba tu nisome alafu nitaendelea. Mstari wa 13 nasema hivi: ndipo nikamsikia mtakatifu akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza, huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini? Kukanyagisha patakatifu na jeshi? Alafu anasema hivi, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300, 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Sikiliza swali lililoulizwa, alafu na jibu lilipokuja. Jibu limekuja likiwa liko broad, liko pana zaidi. Swali linauliza kosa lifanyalo ukiwa. Anasema hapo habari ya sadaka kuteketezwa, kukomesha kwake, na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini? Kukanyagisha patakatifu na jeshi. Alafu mtakatifu mwingine anajibu hivi, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Watakatifu wawili wamesikika wakifanya majadiliano. Watakatifu wawili wamesikika wakifanya majadiliano. Naamini katika watu mnaonifuatilia, mko watu mnaofuatilia sana mambo ya kiroho. Bila shaka umesikia, unakumbuka katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 16. Hiyo sura inaongea mambo mengine kabisa, lakini ghafla ghafla tu kuna turning point. Unaona anasema ndipo wale waliomcha Mungu wakasemezana wao kwa wao. Alafu anasema na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa kwa ajili yao waliomcha Mungu na kulitafakari jina lake. Sasa ukisoma hicho kitu unasema hawa wahusika hawa wanajadiliana wakiwa wapi hao? Danieli ametumia lugha ya mafumbo. Kuna sehemu anataka azungumze watu wa kiroho, lakini anaamua kuzungumza kwa mafumbo. Usizane akiwa kwenye haya maono huko Babeli alisikia watakatifu wengine kwamba na kina Shadrach, Meshach na Abednego. Hapana, alisikia majadiliano ya watu wengine wa kiroho. Hata ndugu yangu unayenisikia, kuna uwezekano ukasikia siri fulani za kimungu kukawa ni waliozungumza ni watu wengine wa kiroho. Yale mambo yaliyotokea kwa mtu kama Nebukadneza, kuna kitu kimefichika sio cha kawaida. Unaweza kaniangalizia hapo Danieli 4:17 ambayo tulikuwa hiyo sura tuliruka kwa sababu maalum.
Danieli 4:17
Mstari wa 17 naomba nisomee kwa sauti kabisa.
inasema, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi
Naomba ni hapo hapo kwanza. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi
na amri hii kwa neno la watakatifu,
na amri hii kwa neno la watakatifu,
kusudi walio hai wapate kujua kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge.
kusudi walio hai. Asante. Sitaingia hapo ndani sana ili tusipoteze lengo letu la siku ya leo.
Lakini Danieli katika mambo yote yametokea, anatoa mafafanuzi ya ndoto ambayo amekwisha kuiota Nebukadneza kuhusu ule mti ambao unafikirikana mpaka hata mawinguni, hata mbinguni juu. Alafu anazungumza kwamba hiki kilichotokea hiki ni kwa amri ya watakatifu. Angekuwa ni Mungu angesema wazi ni Mungu, lakini anasema kwa amri ya watakatifu. Kuna watu wanaweza kufafanua hapo ni wana maombi ni nani, tutaweza tukahoji wana maombi kwa wakati wanazungumza walikuwa wapi, lakini kuna spiritual beings zinaweza zikawa zinajadiliwa kwenye vitabu vya kinabii, ni mpaka utiwe nuru ujue ni nini hasa kimefichika kwenye hayo maandiko. Sasa hapa wakati huu Danieli anasema tu aliwasikia watakatifu wawili. Ingekuwa ni swala la malaika Gabrieli anaongea, angemtaja wazi. Maana hapo juu tu malaika Gabrieli aliambiwa na sauti nyingine kama ya mwanadamu inamwambia, malaika, mweleweshe huyu mtu juu ya haya mambo aliyoyaona. Lakini hapa anasikia watakatifu wawili wanaulizana. Siri wanazoulizana zipo kwenye ujumbe ambao amekwisha kuonyeshwa. Sasa huu muda wa kuondolewa kwa sadaka ya kuteketezwa na yale machukizo mengine ya patakatifu mpaka wakati wa kutakaswa pa patakatifu, ndipo ninaenda kujikita kwenye hizi siku 2300. Nikukumbushe, hawa mtakatifu wa pili akusema kabisa kwamba ni siku 2300, lakini alizitaja ni asubuhi kutakuwa na asubuhi zitakuwa 2300 na zile jioni zake. Sasa kwa mujibu wa kuhesabu siku kibiblia, ukisikia ikawa jioni ikawa asubuhi, imeshataja complete day ya masaa 24. Kwa hiyo hizi asubuhi pamoja na jioni na jioni zake, kwa ujumla wa kaka tunapata siku 2300. Siku 2300. Na naomba leo tutegue kitendawili cha nini kimejificha kwenye siku 2300. Jambo la kwanza nili unabii wa siku 2300. Kwanza ndio unabii ambao umekava muda mrefu kuliko unabii mwingine wowote uliotajwa kwenye maandiko wa hizi siku 2300. Tatizo kubwa lililokuja kujitokeza kwenye unabii wa siku 2300, itumika kanuni ipi kupata hesabu yake? Tutumie kanuni ile ya kinabii ya kwamba kila siku kuhesabiwa ni mwaka, au ibaki with na tafsiri yake ya kawaida ya siku 2300? Kwa sababu wasomi waandishi wengi wanaojadili kitabu cha Danieli wamefanya kama kuruka ili eneo. Haina maana na sisi tusijifunze. Watu wawili ambao nilisema walijitia mioyo yao sana katika kutaka kujadili siku 2300 zinataka kuzungumza siku ngapi hizi, ni miaka mingapi? Wako watu wawili wawili nitakao watumia, alafu ni wengine wote waliokuja kuweka commentaries zao walijikita either upande wa huyu mmoja au huyu mwingine. Lakini sisi tutapata njia ambayo Mungu atatusaidia kujua ni nini hasa kilikuwa kinawakilishwa na haya maandiko. Sasa nimetaja kuna watu wawili ambao wamejitia sana kuyazungumzia mambo haya. Mtu wa kwanza nilimtaja ni Dr. anaitwa Scofield, Dr. C.I. Scofield. Huyu ni msomi mkubwa wa kimaandiko wa Kiprotestanti. Mafundisho mengi ambayo leo hii yako kwenye Protestant churches na hata mengine tukaja hata kwenye Pentecostal churches nao walikuja kuyachukua hayo hayo tu, mengine yakaendelea, hata kama kuna refinement, kuna maboresho yalifanywa, lakini ni mwendelezo tu wa kile ambacho Scofield alikiandika ndicho hasa kinafundishwa mpaka sasa. Si mbaya sana ukajua kile unachojifunza kilitoka wapi hasa. Si mbaya sana. Huyu Dr. Scofield na yeye aliyachukua mambo tu mengi mengi kutoka kwenye mhubiri wa Kikatoliki Jesuit scholar ambaye aliitwa Francisco Ribera wa mwaka 1537 mpaka mwaka 1591. Huyu naye Dr. Scofield alichukua mawazo ya huyu mhubiri wa the Catholic preacher, alichukua mahubiri ya huyu mhubiri wa Kikatoliki akawa ameyaboresha mambo machache, ikiwemo swala, akaingiza swala la tunalita pre second coming rapture. Huyu aliingiza fundisho kwamba kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili kutakuwa kwanza na unyakuo. Na hicho ndicho ambacho kinaendelea kufundishwa mpaka sasa kwamba kanisa litaondoka kwanza, alafu ndo kuna ile ya second coming ya kwamba Yesu Kristo atakapokuja mara ya kwanza, atakapokuja Kwenye unyakuo sio ile ya kuja kwa pili kwa Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba ya kwanza hatafika kwenye ardhi, ataishia angani. Hiyo imetoka kwenye Wathesalonike wa kwanza 4:13, 14 mpaka 18. Paulo anawaandikia Wathesalonike kwamba kwa habari ya siku ile sitaki kuacha msijue, kwa maana Bwana mwenyewe atatoka kutoka, atashuka na mwaliko wa malaika na mawingu, na parapanda malaika mkuu itapulizwa. Hapo pote utaona wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza kupewa miili mipya, kisha sisi tuliosalia tutanyakuliwa kumlaki Bwana mawinguni. Hiki ni kitu ambacho alikiongeza huyu Scofield kwamba kutakuwa na pre second coming rapture, unyakuo ambao ni kabla ya ile ya kuja kwa mara ya pili, ambayo hiyo ya kuja kwa mara ya pili kwa mujibu wa Scofield ni kwamba hii sasa ni ile ambayo kila jicho litamwona. Hiyo ya kwanza Mathayo 24 mstari wa 36 kwa habari ya siku ile hakuna ajuae. Huo kuanzia hapo mpaka mstari wa 51 kuna kisa hapo kinaelekezwa. Unaona kuna kisa cha swala la unyakuo. Inaonekana kama hii kuna mwingine ananyakuliwa, mwingine anaachwa. Inaonekana ni tofauti kabisa na ile ya kwenye Ufunuo 1:7 kwamba tazama yu aja na mawingu na kila jicho litamuona. Sasa hii ya kila jicho kumuona inaonekana kama ni tofauti na hii wengine wamelala, mmoja anatwaliwa, mmoja ameachwa, maanake kuna mtu hajamuona hapo. Kwa hiyo Scofield akaingiza kwenye yale mafundisho yale ya Catholic preacher, mhubiri yule wa Katoliki akawa ameingiza mambo machache, alifanya refinement tu kidogo, akaboresha, akawekaweka sawa mambo ambayo alidhani yeye anaweza akaweka sawa. Sasa huyu ni mtu wa kwanza ambaye alizungumzia sana masuala ya siku 2300. Na mtu wa pili aliyejikita sana kuzizungumzia ni hawa wawili tu. Wewe tafuta popote kwenye vyanzo, hawa wawili ndio walijikita kuzungumzia, na mwingine yote aliyeongezeka alichukua hizo mawazo ya Scofield au ya mtu mwingine ambaye nakutajia anaitwa kwa jina la William Miller. This was the Baptist priest. Huyu alikuwa ni kuhani au mchungaji wa Kibaptisti, ndiye anaitwa William Miller, ndio alizungumzia naye kwa kina masuala haya. Kwa hiyo tunayo mtu wa kwanza ni Scofield na mtu wa pili ni Miller. Ukikutana na mafundisho yanataka kutoa ufafanuzi wa hapa, ni either wamechukua mawazo ya Miller au yamechukuliwa mawazo ya Scofield. Na usipate tabu, maana kwa mujibu wa theolojia lazima kila kitu kina source, kina chanzo chake kilitoka wapi. Ufafanuzi mwingi ambao aliutoa huyu mtu anaitwa William Miller, yeye kwenye mawazo yake William Miller, ufafanuzi wa siku 2300 aliendelea kumaintain, aliendelea kushika kanuni ya kuhesabu miaka ya kutumia kila mwaka mmoja, kila mwaka mmoja utahesabika, kila siku moja itahesabika kuwa ni mwaka. Tutayaona hayo vizuri kwenye somo ambalo leo hii tutaingia Danieli sura ya 9, kwenye majuma 70 tutaona hiyo kanuni ambayo Mungu kwa taifa la Israeli aliwapa tangu mwanzoni kwenye Hesabu 14:34 akawaambia, baada ya kuwaambia huu utakuwa ni mwanzo wa miaka kwenu, akawaambia kila siku itahesabika kuwa ni mwaka. Lugha ya kinabii, kila siku itahesabika kuwa ni mwaka. Sasa kanuni hiyo, je, itumike wapi na iachwe wapi? Wakati Scofield aliamua kuto kuitumia hiyo kanuni kwenye hizi siku 2300, huyu William Miller yeye akaamua kutumia ile kanuni tena ya kila siku ihesabiwe kuwa ni mwaka. Na kwa sababu hiyo, kama kuna materials zozote mfano zinazotumiwa kwa sehemu kubwa hapa, hata kama nimetaja kwa jina, alijatajwa kwa lengo la ubaya, limetajwa kwa lengo la kujifunza. Mafafanuzi yote yatakayotolewa kwa mfano na Seventh Day Adventist, yote ni materials zilizotokana na mtu anaitwa William Miller ambaye mahesabu yake ya siku 2300 alichukua kanuni ya kila siku moja ihesabiwe kuwa ni mwaka. Mafafanuzi yake mengi alikuja kuyatoa baada ya kuonekana zile predictions, matabiri yake kuto kutimia, ikawafanya waliokuja successors wake walipokuja, waliokuja kuendeleza aliyokuwa akiyafundisha, wakajaribu kufanya tena marekebisho. Kwa hiyo William Miller aliweka msingi, alafu watu kama mtu anaitwa Hiram Edson na huyu mwingine mwandishi wa material mengi anayotumiwa na SDA Church anaitwa Ellen G. White. Hawa watu wawili walikuja wakaja kama baada ya kuona kuna namna ambavyo zile predictions hazikuwa zimekaa sawa, wakaja kama kurefine.
Sasa naomba unipate vizuri, sije kasema huyu analeta vitu gani. Upo darasani unajifunza, alafu unakwenda kupata suluhisho la kitu ambacho kinaachwa kwenye kitabu cha Danieli na ni cha msingi sana kwenye kuelewa maandiko ya unabii. Sasa swali tunaulizana, je, hizi siku 2300 zianze kuhesabiwa kuanzia wapi? Kanuni ipi hasa tuitumie? Tuitumie kanuni ya kila siku kama mwaka, au hizo siku ziwekwe kama zilivyo? Au hizo siku ziwekwe kama zilivyo? Sasa Scofield huyu niliyemweleza, huyu msomi wa maandiko, yeye akasema siku 2300 kama zilivyo ni siku bila mafumbo. Na kwa sababu hiyo hizi siku 2300 alianza kuzihesabu kuanzia Desemba 6 mwaka 1600 mwaka 167 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Na hicho ndo kipindi ambako kulitokea kitu kinaitwa desecration of the temple. Hicho ndo kipindi cha hekalu kutiwa unajisi. Sasa hiyo siku ambayo hilo tukio lilitokea ndipo ambako huyu Scofield alianza kuhesabu siku 2300. Na ninaomba tuelewane kitu kimoja. Mambo mengi yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Danieli, mengi aliyoyatabiri Danieli, mengi yalifikia utimilifu wake kabla Kristo hajazaliwa. Lakini manabii wanapoona mambo yao, kuna namna wanayaona yakiwa yamekaa teleological. Kuna namna ambavyo anaweza akayaona mambo. Nilizungumza kipindi kilichopita kwamba kuna mambo ya unabii hapa yameandikwa, yalitokea ili yapate kutokea. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukifuatilia kwa karibu sana kwenye vile vitabu ambavyo ni tunavita deuterocanonical, vile vitabu ambavyo havijajumuishwa kwenye vitabu 66 ambavyo vimethibitishwa, tunavita canonical books. Vile vitabu kama apocryphal writings, vile vitabu ambavyo viliandikwa katikati ya Malaki mpaka Mathayo, umo katikati kwenye vile vitabu ambavyo tunavitaja apocryphal writings, wao wametaja matukio kadha wa kadha. Sivitumii kama source ya Biblia, lakini navitumia kama vyanzo vya kihistoria. Wao wamejaribu kuzungumza matukio. Kwa mfano huyu kwenye kitabu cha Makabayo sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka mstari wa 50 wameeleza swala la kukomeshwa kwa ile dhabihu, mambo ambayo Danieli alisikia mtakatifu anamuuliza mtakatifu mwingine. Huyu amenukuu, nimekitumia hicho kitabu sio kama miongoni mwa vitabu 66 ambavyo ni canonical, lakini nimekitumia kama kitabu cha kihistoria. Akataja hilo tukio lilitokea, na kwa sababu hiyo hesabu hiyo tangu Desemba 6 mwaka 167 BC Scofield aka benchmark kwamba hii itaanzia hapa. Hizi siku 2300 zinaishia mwaka 160 Machi 27. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu siku zile siku 2300 ukizigawanya kwa miaka tulionayo tu sasa hivi unapata miaka 6 na siku 110. Naomba nikukumbushe jambo moja. Unabii wa Biblia uko inherent. Yani hauhitaji kukaribishiwa kufanyaje, ulisemwa ukiwa upo sahihi kabisa kabisa. Uko sahihi kabisa kabisa. Kama mtu angepima kwa kutumia timazi akachukua rula, iko nyofu kabisa. Ndio maana Biblia inatajwa kuwa na sifa ya kuwa ina sifa ya infallibility. Yaani mtu angechukua rula akapima hivi anapata ile canonicity, canon ikiwa imenyoka kabisa, unyofu. Ndivyo neno la Mungu, maandiko haya tunayoona kwenye Biblia yalivyo. Unabii alivyopewa Danieli hauzidi siku wala saa. Sasa utanielewa hivi karibuni. Siku za kwenye Biblia nitafafanua zaidi kwenye Danieli sura ya 9. Lakini tunatumia lunar calendar, kalenda ya mwezi. Hii kalenda tunaotumia, kuna kalenda ambazo ni za mwezi, kuna kalenda ambazo ni za mwezi na jua, lunisola. Hayo nitafafanua kwenye Danieli sura ya 9 kuhusu majuma 70. Lakini tunachukua siku 360 ongeza 360 ongeza 360 ongeza 360 ongeza 360. Ukichukua hizo 360 miaka 6 hapo, ukiongeza siku 110 unapata siku 2270.
Sasa zinapungua siku 30 kupata zile siku 2300, ambapo siku hizo 30 zinaongezwa kufidia kitu tunaita adjustment of the 7 year calendar. Hizi kalenda unazoziona nitafafanua baadaye kidogo. Kalenda mnazoziona sasa hivi, kwanza tukisema huu mwezi ni mwezi wa pili. Kwa nini umeitwa mwezi wa pili? Kwa nini una siku 30? Kwa nini una siku 29? Mwezi wa pili unaona una siku 28, mkifika mwaka mrefu una siku 29. Hayo sio mambo ya wanadamu kuamua wao wenyewe, lakini inategemeana na idadi. Kama ni kalenda ya mwezi, inategemeana mwezi unazunguka dunia. Mwezi ni satellite, tunaita natural satellite. Mwezi ni satellite ya dunia. Mwezi unaizunguka dunia, unamaliza mzunguko wake kwa siku 29.6 na kidogo. Hizo ndo zinafanya mwezi uwe una siku 29, uwe una siku 30. Kinachosababisha ni hicho. Sasa kwa kalenda kwa mfano tunayoitumia sisi, nitaizungumzia baadaye, ni Gregorian calendar. Wameamua kuweka miezi iwe na siku 28 mwezi wa pili, nyingine inaenda 31, 30, 30, 31, lakini kila ikifika mwaka wa 4, kwa sababu kuna karobo siku kanakuwa kamepotea, inakuwa ni siku nzima imepotea, wanaamua kuchukua siku moja wanaiongezea kwenye mwezi wa pili. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, unaposema ni mwezi wa 12 una siku 31, huo ni muda uliotokana na mwezi umezungukaje jua ukamaliza mzunguko wake. Na tunaposema huu ni mwaka 2021, siku tunapofika Desemba 31 mwaka huu, manake dunia imemaliza mzunguko wake mmoja kulizunguka jua. Ndio tafsiri ya kuita huu ni mwaka, huu ni mwezi. Inabidi uelewe, hata tukisema hii ni siku moja, ni siku ambayo jua, dunia imemaliza mzunguko wa kujizungusha yenyewe pale ilipoanzia mpaka ikaja tena pale pale ilipokuja kuanzia ikiwa kwenye muhimili wake. Ndio tafsiri ya kusema hii ni siku moja, huu ni mwezi mmoja, huu ni mwaka mmoja. Hiyo ndio tafsiri yake. Sio vitu ambavyo alivikomandi Mungu, ni mahesabu yaliyotokana na mizunguko ya mwezi kuzunguka, kuizunguka jua, dunia kujizungusha yenyewe kwenye muhimili yake, na dunia kulizunguka jua. Ndio tunapata siku, mwezi pamoja na mwaka. Sasa zile siku 2270 tunaongezea siku 30 ambazo kwenye hiyo miaka hiyo, kutoka miaka hiyo 6 7 yote kuna siku zilikuwa zimepotea, siku 30 kamili zinaongezeka, tunajazia pale na inakuwa imefikisha siku 2300 ambalo limetimia la lile ambalo watakatifu wawili walijadiliana na akawaambia asubuhi na jioni 2300. Haya ni mawazo ya Scofield kwamba hii miaka hii ambayo malaika huyu mtakatifu anamwambia mwingine ilianza mwaka 167 na ikaishia mwaka 160 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo huyu yeye aliichukua kama ilivyo, akuiwekea mafumbo idadi ya hizo siku. Lakini William Miller yeye alitumia tena kanuni ya Hesabu 14:34 inayosema kwamba kila siku kuhesabiwa kuwa ni mwaka. Na kwenye Hezekia vile vile Ezekieli sura ya 4 mstari wa 6 alipoambiwa ajilaze ubavuni akatajiwa idadi ya siku, ila akaambiwa kila siku uihesabu kuwa ni mwaka. Kwa hiyo huyu alienda na kanuni tunaita ni day year theory. Day year theory ndio ambayo aliitumia. Na kwa sababu hiyo alipofafanua hii Danieli sura ya 8 ikaenda pamoja na yale majuma 70 ya kwenye Danieli sura ya 9. Sasa Danieli sura ya 9 ambayo nitaizungumzia, kuna mwaka ambao walianza kuhesabu vitu vyote ambao ni mwaka 457 BC wakati wa barua ya Artashasta Longimanus, ambapo ni mwaka ulianza kuhesabiwa hapo sasa, alafu miaka yale majuma 70 yakaanza kuhesabiwa kuanzia wakati wa barua imetoka ya kuamuru hekalu lijengwe. Hayo nitazungumzia mbele kidogo. Naomba sasa nitoe mafafanuzi yafuatayo. Mwandishi huyu wa kwanza, huyu mwandishi wa pili sasa, Miller, yeye William Miller, yeye siku zile 2300 akawa amezifanya kuwa ni miaka. Kwa hiyo akachukua 2300 akatoa na 490. 490 ni majuma yale 70 yakiwa yamefanywa kuwa miaka. Alipotoa akapata 1810, alafu Ikajumlishwa hiyo 1810 na mwaka 34 AD. Huo mwaka 34 AD kwa mahesabu, maana kuna miaka kama minne ambayo iko debatable kwamba je, Masihi mkuu alikataliwa lini? Ule mwaka ambao Yesu Kristo aliposulubiwa pale inaitwa ni kukataliwa, ni mwaka wa Masihi mkuu kukatiliwa mbali. Kwa mujibu wa kitabu cha Daniel imetaja hata Masihi mkuu atakapokatiliwa mbali. Sasa yeye alichukua siku ni mwaka 34 AD kwa hesabu za kwake. Huo upo miongoni mwa hiyo miaka ambayo inajadiliwa kwamba je, ni mwaka 33? Je, ni mwaka 34? Je, ni mwaka 29? Yote nitaizungumza vizuri mbele kidogo. Kwa hiyo kutokea hapo alipochukua ile mwaka miaka 1810 na ule mwaka 34 wa kukatiliwa mbali kwa Masihi mkuu, akapata jumla ikafika miaka 1844. Kosa alilolifanya la kwanza ni akaingiza hapo swala la kurudi kwa Kristo mara ya pili. Kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Alafu ilipotokea mwaka huo Yesu akurudi, miongoni mwa mambo unaweza ukafanya makosa ni kutafutiza tafutiza kupata tarehe ya Yesu atarudi lini. Biblia inasema hakuna ajuae, ukataka kulazimisha upate exact dates za lini atarudi, lazima utaingia kwenye makosa. Kwa hiyo huyu akapiga hesabu zake akasema huu ni mwaka ambao Yesu atarudi kwa mahesabu aliyokuwa ameyapiga. Lakini ilipotokea huo hayo mabashiri yake kutokutimia, wale wengine niliowataja wakina Hiram Edson na Ellen White, wao wakaja wakasema oh, kwa sababu halijatokea basi hapa hii mwaka huu ni mwaka wa kusafishwa pa patakatifu. Ndipo yalipoingizwa na mambo mengine ambayo hayawezi kuwa justified na maandiko. Swala kama la hukumu ya upelelezi wanaita investigative judgment, halina maandiko yake ya kuliprove. Kwa hiyo hata kama linafundishwa huko kwa kina, lakini aliko biblical. Hatuna mambo ya Biblia yanayozungumza kitu cha jinsi hii kwamba hapo mwaka 1844 Yesu sijui ataingia patakatifu pataanza. Hicho ni kitu kimeamua, tunakiacha kwa wanaokifundisha kikiwa hakina msingi mzuri wa maandiko. Na sisi hatuko tayari kuelekeza mambo ambayo yanakinzana na kweli, bali kwa ajili ya kweli. Sasa kuhusiana na ile pembe ndogo ambayo hao wote wawili walijaribu kuizungumza, tunakuja kuona pembe hiyo ndogo kwa mafundisho mengi yaliyozungumzwa na Scofield na huyu Miller, kwa sehemu kubwa bado anataka kumtaja huyu pembe ndogo ni kama yule Antiochus wa nne, Epiphanes anaitwa. Lakini picha iliyotolewa hapo sana ya pembe ndogo ni picha ya mpinga Kristo. Ni picha ya mpinga Kristo. Sasa kuhusiana na siku 2300, siku 2300 ambayo ni miaka 6 na siku 110, baadhi ya wasomi wakasema huenda hii ni lugha ya kinabii inayotuambia kwamba ile pembe ndogo. Maana unaona swala la kukanyagisha patakatifu, kuna mambo ambayo aliyafanya huyu Epiphanes Antiochus wa nne, kuna mambo aliyafanya ni exactly yale ambayo Danieli aliambiwa yatatokea. Na kweli Epiphanes aliyafanya mambo hayo hayo, alipanajisi patakatifu. Alienda patakatifu, mnyama ambaye wameambiwa wasimle kama nguruwe kwa Jewish tradition, kwa mila na desturi za Kiyahudi wanajua ni mnyama najisi. Alafu alichokifanya huyu Epiphanes akaenda kumchinja madhabahuni kabisa, kumtoa kama burnt offering, sadaka ya kuteketezwa. Sasa alichokifanya Epiphanes Antiochus wa nne, alichokifanya ni kama kupatia, ni desecration of the sanctuary. Alienda kupatia unajisi patakatifu. Ni mambo ambayo Danieli aliyaongea huku nyuma karne ya 5 na ya 6. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanataka kutuonyesha ni Epiphanes, lakini huyu Epiphanes Antiochus hakutimiza yote. Hakutimiza yote. Kwa hiyo baadhi ya scholars wanasema kwamba hii lugha iliyotumika ya hii miaka 6 aliyoonyeshwa, miaka 6 na siku 110, inataka kutaja the sixth millennium or thereabout. Inataka kusema kwamba kwenye karne ya 6 au kipindi fulani cha karne ya 6 kuelekea kuimaliza karne ya 6 ni kipindi ambacho pembe ndogo itatokea na kuyafanya yale yote ambayo wale watakatifu wawili walijadiliana. Sasa nikisema the sixth millennium ni milenia ya 6 ambapo ni miaka 6,000 na kitu. Hivi tunavyozungumza sasa hivi tunavyozungumza tayari tupo kwenye hicho kipindi. Kwa maana ya kwamba Nitatoa hesabu kwa ukamilifu wake tangu Adamu mpaka leo ni miaka mingapi imepita. Hiyo biblical chronology ninaiweka kwenye ufafanuzi unaofuata hivi punde. Lakini kwa mujibu wa unabii huu wa Danieli, kama tutachukua mawazo ya Scofield ya ile miaka 6 na siku 110, alafu tukazungumza kwa lugha ya kinabii kwamba miaka hii 6 na hizo na kidogo inataka kutaja kwa habari ya milenia 6, kwamba ndicho kipindi pembe ndogo ambayo ni mpinga Kristo itatokeza na kuanza utendaji wake. Kwa maana ya kwamba hatujui, inaweza kapita miaka 50 toka sasa, inaweza maana tupo kwenye hicho kipindi cha hiyo cha ambacho kilitabiriwa, oh there about kipindi kama hicho hapo kinaweza kikatokea pembe ndogo ika-emerge ikatokea na kuanza kuyatenda yale ambayo yalionyeshwa, lakini Epiphanes Antiochus hakuyatimiza yote. Aliyatimiza baadhi, lakini sio yote. Sasa ili tupate muunganiko mzuri wa kile kilichotokea kwenye hii sura ya 8, ninaomba moja kwa moja twende kwenye majuma 70 ambako sasa tunajadiliana swala la Danieli sura ya 9 kuhusu majuma 70 ambayo Danieli alionyeshwa, aliambiwa na Gabriel.
Kabla hujaenda hapo mwalimu, ni mpe tu ndugu msikilizaji namba yetu.
Ndiyo. Sasa tunaenda mahali pazuri sana pa kuanza kukifurahia kitabu cha Danieli. Ingawa umeona kuna lugha ngumu ngumu ni kama zinatia kidogo changamoto, lakini ndio hii inabidi uyaelewe hayo ili utakapokisikia.